Hello? Ah, Willy, mambo vipi kaka? Fresh kabisa. Sasa sikiliza, hivi uliniambia kwamba unataka kumfanyia mpenzi wako surprise na ujue umpelekee kitu gani? Ngoja nikwambie sasa. Njoo hapa Frida's Hair Tanzania uje umchukulie nywele mpenzi wako, atafurahi sana. Wana nywele nzuri kweli kaka. Kweli. Wanapatikana hapa Uhindini. Naam, ukija utanikuta. Ni kweli kabisa. Ukifika hapa Frida Hair Tanzania utapata nywele original kabisa kutoka nchi za nje. My dear people, siku hii ya leo ndio siku ya uzinduzi wa Frida Hair Tanzania inayopatikana hapa Uhindini. Ukifika hapa utapata nywele ya kila aina. Ukitaka nywele ndefu, ukitaka nywele fupi, utazipata hapa Frida Hair Tanzania. My dear people, allow me to introduce you Frida Hair Tanzania. Twende. Mambo nzima.
Safi, habari yako? Nzima, sijui wewe.
Mimi kwanza kufahamu unaitwa nani kwanza?
Naitwa Beatrice Roya, ni meneja wa Frida's Hair Dodoma.
Huduma ya kwanza ambayo kwanza mimi nimeifurahia kusema ukweli, kwanza unapokelewa vizuri, alafu unapewa drinks kama hizi, unakunywa, unafurahi. Hebu tuizungumzie kwanza.
Frida's tuna namna yetu fulani hivi, yaani sisi mteja kwetu ni kama, yaani sijui nisemaje, ni zaidi ya mteja. Kwa ukija Frida's Hair Dodoma au Frida's Hair Mwanza, ni lazima kwanza utafurahia huduma yetu, utaenjoy na kurudi tena wakati mwingine. Kwa hiyo tunajali sana wateja kuliko kitu kingine.
Sawa. Kwa uchache naomba tuizungumzie Frida's Hair Tanzania.
Frida's Hair Tanzania, kwanza sisi tuna branch tatu. Tuna Dar, tuna Dodoma, tuna Mwanza. Frida's Hair Tanzania ni kama kampuni tuseme ambayo inajishughulisha na mambo ya nywele, kila aina ya nywele. Ehe, hivyo.
Hebu niambie, tutazungumza mambo mengine baadaye. Hebu kwanza sasa hivi tuzungumzie nywele. Hivi unaweza vipi kujua kwamba hii nywele ni original?
Nywele original inajulikana kwa sababu kwanza ukiangalia tu quality yake, ukishaishika nywele original, ukiona nywele inashikamana, haipiti tana, haipiti chanuo la aina yoyote, au ukipitisha vidole havipiti, au nywele inang'aa kupita kiasi, hiyo nywele sio original. Nywele original ukiangalia ni ina asili kama ya nywele za mtu. Hauwezi kukuta nywele ya mtu nyeusi ti kabisa, hapana. Ni lazima iwe na asili kama ya nywele. Ndio maana nywele zetu sisi ukiangalia unajua ni nywele original.
Unajua hata hiyo ulovaa wewe na iangalie imenyooka kweli kweli.
Iko classic kabisa.
Nyie mna shop wapi nywele zenu?
Sisi tuna shop sehemu mbalimbali, lakini kwenye kutengeneza tunazitengeneza kwenye shop sehemu mbalimbali, lakini kwenye kuziandaa ili mteja avae tunaziandaa hapa ofisini kwetu.
Oh.
Ndio. Alafu uzuri sisi wa nywele zetu za Frida's hauweki gundi. Unavaa wakati wote na kuvua wakati wowote.
Naona kuna mafuta pia hapa. Kwa hiyo mtu akija hapa mnamtengeneza kabisa.
Mtu akija ofisini kwetu akishachukua nywele, hatuwezi kumuuzia nywele bila mafuta, ataenda kutunzaje? Kwa sababu nywele lazima ili iendelee kuwa bora, iwe nzuri, ni lazima iwe na vifaa vyake vya kutunzia. Kuna kuwaga na spray, kazi ya spray inalainisha nywele. Kuna kuwaga na mafuta ambaye kazi yake inang'alisha. Pia kuna vitama vya kutengenezea nywele. Kwa hiyo ni lazima tunavyokuuzia nywele tukupatie na vifaa vyake vya kwenda kutunzia nywele. Mwisho wa siku usije ukatuambia nywele yetu sisi ni feki. Kwa hiyo unachukua nywele, unachukua na vifaa vya kwenda kuitunzia hiyo nywele yako.
Wakati nakuja hapa na kameramani wangu Paul Madale, tukawa tunazunguka kuangalia baadhi ya nywele na bei zake. Sasa kuna sehemu tukafika tukakuta nywele inauzwa 1 million. Tukajiuliza na ndugu yangu, hivi kweli kaka, hii 1 million ndio ipo benki? Kuna mtu anaweza kaogopa kuja kushop hapa kama tu nywele inauzwa milioni 1. Hebu kufafanua.
Hapana, nilichotaka kuambia watu wasiogope kuhusu bei. Sisi Frida's kwanza nywele zetu sio milioni 1 tu basi. Sisi Frida's nywele zetu zinaweza kuanzia 50,000 kwenda juu. Kwa sababu quality zake kwanza zinatofautiana. Sisi ofisini kwetu utapata nywele ya low, luxury utapata, virgin hair utapata, Peruvian utapata. Kwa hiyo nywele sisi tumeweka kila mtu lazima apate. Kwa hiyo mtu asione tumetangaza nywele milioni 1, milioni 2 aka nikienda Frida's lazima niende na milioni 2 au milioni 1. Hapana. Unakuja dukani hata ukiwa na 50,000 unapata nywele. Si lazima milioni 2 wala milioni 1.
Hebu niambie faida za mwanamke akipendeza kichwani.
Mwanamke akipendeza kwanza, sifa ya kwanza inaenda kwa mwanaume wake.
Okay. Kama ana mwanaume.
Kama ana mwanaume lazima, yani kwanza kwa nini awe ana mwanaume? Kwa nini? Kweli lazima upendeze, lazima utoke vizuri. Hivyo
Hivi kumbe nywele zinatofautiana kwa namna ambavyo zilivyo.
ya nywele zinatofautiana, tunaanzia kwenye quality. Nywele zina quality tofauti tofauti, ndio maana hata ukiangalia bei zinakuwa ile nywele ambayo umeiongelea milioni 1 ni ile nywele ambayo quality yake iko juu zaidi. Yaani ukivaa kweli na nywele kichwani. Hata umepata shida leo hii unaweza kwenda kuweka bondi nywele yako ukatatulia matatizo yako.
Yaani
Kwa hiyo nywele zina quality tofauti tofauti, kuna aina tofauti tofauti za nywele.
Na nyinyi nywele zenu mna shop wapi?
Sisi tuna shop sehemu mbalimbali. Yaani hatuna chimbo moja la kushop nywele. Tuna shop maeneo tofauti tofauti. Yeah.
Sawa. Hebu zungumza na mwanamke ambaye hajali nywele zake.
Kwa wakati huu na kipindi hiki ambacho tumefikia. Kwanza mwanamke ukiwa na wigi japo mtu anahisi ni nywele ambayo ina gharama sana, nywele ambayo inatakiwa sijui mtu wa namna gani avae. Hapana, wigi sasa hivi anavaa mtu yote, kwa sababu kwanza ukiwa na wigi yako una save hela kwenda saluni mara kwa mara, ina save pia muda, kwa sababu kuna nywele nyingine unaenda kushika saluni inachukua masaa matatu, mawili, manne. Tayari ule ukiwa na wigi yako umechana spray yako, umeweka mafuta yako, unaondoka unakuwa vizuri. Kwa hiyo unakuwa cha kwanza una save muda, pili una save hela kwenda saluni mara kwa mara.
Siku hii ya leo ndio siku ya uzinduzi, tafadhali hebu zungumza na wakazi wa Dodoma.
Wakazi wa Dodoma, hii ofisi tumeipata kwa sababu yao. Isingekuwa wao tusingefika hapa. Kuna wale ambao tumeanza nao tukiwa chini kabisa, wanajua tumeanzaje. Kwa hiyo ninachotaka kuwasihi, sasa hivi tumeongezea ofisi, tumekuwa na ofisi kubwa, kila aina ya huduma inapatikana hapa. Tulikuwa hatuoshi nywele zao za kichwani, lakini sasa hivi huduma tumeiongeza. Kuna baadhi ya vitu tulikuwa hatufanyi, yani ukija Frida's sasa hivi Dodoma unapata kila aina ya huduma. Hello, karibuni Frida's Hair. Kwa sasa tumehama kutoka Chakoni Chako kuja Uhindini. Uhindini tunatazamana na Wizara ya Ujenzi. Utakapofika dukani kwetu, kitu cha kwanza utakutana na eneo la reception. Ukiwa reception pia kuna nafasi, kuna vitu vya kupumzikia wakati unasubiri nywele yako. Na ukiwa unasubiri nywele yako pia kuna product hapo za kwa ajili ya kutunzia wigi yako. Ziko nyingi, kuna vitana, kuna nini, kila kitu kiko hapa. Lakini pia tuna aina nyingi za nywele, kuna low hair, kuna Peruvian, pia tuna nywele nyingine huku. Kuna kila aina ya nywele za quality tofauti tofauti, za bei tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni sana Frida's Hair. Pia kuna eneo lingine la extension kama hivi sasa hivi ni VIP, hata ukiingia hakuna atakaye kuona. Kuna eneo letu hapa, hii ni VIP kwa ajili ya watu wanaosuka kufanya extension, kufanya noti. Kama hivi kuna mteja anafanya zake noti, anapendeza. Pia kuna eneo letu lingine, sehemu za bando. Kuna kila aina ya bando, yani kila mtu atakuja na atapata bando kwa sababu bei zetu ni rahisi, kila mtu anapata. Kuna za Peruvian, kuna za low, kuna nini, kila kitu, yani kila mtu atapata. Eneo letu lingine ni kama hapa kupigia picha. Kwa wale wenzetu wanaopenda picha, mambo ya picha nini hatujawasahau. Kuna eneo letu hili hapa. Ukija hapo ukishatengeneza nywele yako, ukihitaji kupiga picha, huwezi kukosa eneo zuri. Karibuni.